Mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba WANAFUNZI 10 kutoka familia zisizojiweza kaunti ya Busia wamenufaika na ufadhili wa karo ya chuo kikuu kupitia kwa shirika moja lisilo la kiserikali. Wakati wa kupeana ufadhili huo, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo amesema hatua hiyo inalenga kuwapa wanafunzi uwezo na nafasi ya kuendeleza masomo yao ili wakaweze kutimiza ndoto zao. Kwa upande wao, wazazi na wanafunzi hao wakiongozwa na Gabriel Makokha wameelezea furaha yao kutokana na ufadhili huo na kueleza kwamba utasaidia kuwapiga jeki kando na kusaidia wanao kuendeleza masomo.
Pate kesho umeamka umeanza kuandikia emails to KCDF. Utaniambia juu tukuone. Dorcas Achieng, University of Nairobi, you've been awarded 65,000. We've given a scholarship to 10 bright but needy students cutting across. We hope that through this opportunity they'll be able to change their narrative and change their story, because most of them really come from very, very needy background. We are happy because this scholarship is giving an opportunity to them to be able to further their studies. Some of them have been at home because they couldn't join high university due to lack of school fees and other scholastic needs. But through this opportunity, the scholarship opportunity from KCDF, we've been able to put a smile on their faces and even their parents in ensuring that from here they are going to get another opportunity to be able to advance their education. Since 2009, Dhamira Moja has always been at the forefront of supporting education, and that is every year we've been supporting at least 10 students in high school with high school support in terms of scholarship.
Ufadhili huu ni muhimu sana kwangu kuniondolea mzigo mzito sana ambao nimekuwa nikibeba, kwa sababu Mungu ananibariki na idadi kubwa ya watoto. Na mapato yangu ni madogo, sijaajiriwa mahali popote, nafanya kibarua ya marketing hapa na pale. Sasa moyoni mwangu nina furaha kubwa sana na shukurani kwa Mungu. Amegusa wahisani wakuu KCDF na Dhamira Moja kuchagua mtoto wangu pamoja na hawa wengine.